Tambuka Time.
Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Basi kauli hii imekuwa halisi katika nchi ya Denmark na Sweden. Nchi hizi mbili zinapatikana katika upande wa kusini mwa bara la Uingereza. Nchi hizi mbili ni nchi tajiri sana zinazoongozwa kwa mfumo wa kifalme. Kwa maana nyingine unaweza ukaziita nchi hizi ni nchi za kifalme. Pamoja na nchi hizi kuwa na ushirika, zimekuwa zikikumbwa na barafu kali sana, ambapo barafu hii imepelekea kuathiri ushirika unaopatikana katika nchi hizi mbili. Hii ikapelekea mzozo wa kuzindua daraja linaloweza kupita katikati ya barafu na kuziunganisha nchi hizi mbili. Je, ilikuwaje? Jina langu ni Meshack, hii ni Top Media TV. Basi mwaka 1930 mzozo wa kulitengeneza daraja hili ulifika kileleni. Kikwazo kikubwa kilichokuwa kinaonekana ni barafu iliyokuwa inatenganisha nchi hizi mbili. Mwaka 1950 hadi 1960 basi makubaliano yalifanyika, ambapo mwaka 1991 kampuni alimaarufu kama COWI ilichukua tenda ya kulitengeneza daraja hili. Daraja hili liligharimu takribani euro bilioni 2.6. Hakuna mtu alidhani kama daraja hili lingeweza kujengwa, kwani ilikuwa ni ajabu sana daraja hilo kupita juu ya barafu. Daraja hili lilitambulishwa kwa jina la Øresund Bridge. Ni daraja lililotumia miaka 5 katika ujenzi wake. Cha ajabu, daraja hili limeanza katika barabara ya kawaida, yani ardhi, na kuingia katika bahari. Cha kushangaza zaidi, lilipofika katikati ya bahari likapotea kuingia ndani. Dragon Tunnel ni bomba ambalo limeruhusu barabara hii kupita ndani ya maji. Dragon Tunnel imetengenezwa na malighafi zaidi ya 20 ambayo inasaidia daraja hili kuwa imara zaidi. Barabara hii inatokea katika kisiwa kilichopo Switzerland kijulikanacho kwa jina la Kastrup. Barabara hii imegawanyika katika sehemu kuu tano, ambazo sehemu mbili yanapita magari ya kawaida, sehemu mbili zinapita train na sehemu moja yanapita magari ya dharura. Cha kushangaza, hakuna raia ambaye anaruhusiwa kuingia katika daraja hili kama ana kitambulisho maalum ambacho kinamwakilisha yeye ni raia wa nchi hizi mbili. Cha ajabu kuhusu daraja hili ni kwamba haliathiri upitaji wa meli juu ya bahari, na pale maporomoko ya barafu yanapoporomoka hayawezi kuathiri magari yanayopita ndani ya daraja hili. Mwaka ule wa 2000 tarehe 1 Julai, daraja hili lilizinduliwa na Queen Margaret na King Carl wa 17 ambao walikuwa ni viongozi wa nchi hizi mbili. Ukamilikaji wa daraja hili limepelekea kuacha mataifa mbalimbali duniani midomo wazi, kwani daraja hili limeweza kupitisha hadi tani 55 za mizigo. Nchi hizi mbili zimeimarishwa kutokana na ujenzi wa daraja hili. Nchi hizi mbili zimesema kwamba zilitaka kuionyesha dunia kwamba hakuna jambo linaloshindikana katika nyanja ya miundombinu kati ya nchi hizi mbili. E bwana, hii ni ajabu sana. Jina langu ni Meshack Kisanga. Hii ni Top Media. Usisahau kusubscribe channel hii kama bado hujasubscribe.